Ndoa kuuawa damu ina nguvu kwako wote kuokoa kwa utimilifu, kwa utimilifu, kwa utimilifu kwako wote We are here.
Kila mmoja angalia furushi lako na unabeba nini moyoni mwako,
Everyone looks at their fold and what they are carrying in their hearts, because that's your salvation.
maana huo ndio wokovu wako hapa ndani. Mhubiri hawezi kukubebea roho yako.
A preacher can't carry your heart.
Kila mmoja ana furushi lake anabeba.
Everyone has their fold that they are carrying.
So ni kila mmoja uangalie furushi lako umebeba nini, moyoni mwako mmejaa nini, maana hiyo ndio kesho yako, na huo ndio uzima wako, na hiyo ndio amani yako.
So you have to look at what you're carrying in your fold, what is filled in your heart, because that's your future, and that's your wellness, and that's your peace.
Yale yaliyo moyoni mwako na yale yaliyojaza mawazo yako.
Whatever is in your heart and what is filling your thoughts.
So wokovu ni moyoni mwako.
So salvation is in your heart.
Ndio mimi mara nyingine ukaa nikasema kanisa letu litakuweje kesho?
So that's why I say, how will our church be tomorrow?
Ukiangalia generation ya leo imezongwa na dunia.
If you look at our generation, it's filled with the worldly affairs.
Watoto wetu tumewazaa wako katika mazingira ya mambo mengi.
We have beget our children that are in an environment with so many things.
Sisi enzi zetu za ujana tulipoinuka kulikuwa hakuna maneno mengi kama leo.
By then, when we were youth, there were not so many things as they are right now.
Hata redio yenyewe kuipata ni jirani mmoja anayo huko, jirani mmoja nayo.
It's one neighbor who you could see has a radio by then.
Jirani mmoja na redio huko, jirani mmoja.
A neighbor has a radio.
Leo
Today,
ulimwengu uko wazi, hata mtoto mdogo yuko huko.
the world is open for everyone, even the young children.
Yanayowekwa kwa mitandao, yanayowekwa kwa maruninga, yamewekwa humo.
What is put on the internet, what is put on our televisions, it's all there.
Na watoto wetu, mtoto mdogo unaona anafinya, anajua anataka hiki, kipindi hiki, kipindi kile.
And even the young children can change the channel and watch this and that.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndio mimi huwaza generation ya leo hii, kanisa litakuweje kesho duniani hapa, kanisa litakuweje?
That's why I ask, how will the church be with this kind of generation?
Kanisa la kesho chini ya jua litakuweje?
This church under the sun, how will it be?
Ikiwa hawa wanaoinuka hawa
If these who are coming up
wamewekewa wazi ya ndani ambayo hayafai mtu kuyajua umri kama huo.
are being put open inward things that they don't ought to know them at that age.
Ndio utaona vitoto vidogo viko humu, vifua vimejaa nondo, maana hayo mawazo yao yako mbele na umri wao.
That's why young children, they already have breasts, because their thoughts are even ahead of their ages.
Na huu mwili hukua kulingana na mawazo ya mtu.
And this body grows independent with your thoughts.
Zamani ilikuwa waweza kuwa msichana hata mkubwa namna gani,
By then you can be a mature girl and doesn't know anything.
hajui kitu. Hii kifua ni flat hiki.
The bosom is just flat.
Tulikuwa tukaenda kuogelea kutafuta samaki sisi.
We used to go for swimming to look for fish.
Kule kwetu kuna mito mingi sana kule.
We have so many rivers at our home place.
Kuna mto ulikuwa haukauki maji sana.
There is a river that was ever filled with water.
Hata akikauka si kwamba yanakauka.
When it dries, it doesn't dry completely.
Ni vile hayatembei, lakini yamesimama madimbi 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 madimbi.
It's just stagnant, but there's still some water.
Sasa kuna samaki humu.
So there are so many fish.
Ndugu zetu wasichana ni wakubwa zetu,
We had our elder sisters,
lakini mambo ya dunia hawajui.
but they don't know about the worldly affairs.
Tunaenda kuogelea,
We are going to swim.
wana nguo zao wanazifunga huku,
They have tied their dresses up,
na si kwamba ni nguo za marinda.
and it doesn't mean they were dresses.
Tunavua samaki.
We are just fishing.
Dada zetu hakuna mawazo mengi,
Our sisters didn't have so many thoughts.
wao hawana vichwa vyao haviwazi mengi.
Their heads were not thinking of so many things.
Tunavua samaki, tunaenda mijini, tunaenda nyumbani.
We fish and go back home.
Leo, haleluya, leo
Today, hallelujah. Today,
mtoto wa leo ana shida.
our children of today have a problem.
Ndio sisi wazazi wa leo nasi tukiingilia hayo ya duniani
So we as the parents of this generation, if we get to the worldly affairs and go by them, the fathers, you go with the worldly things and infidelity, what will the child do?
tufukuzane nayo. Akina baba nanyi mfukuzane na duniani na mipango ya kando, huyu mwana atafanyaje na mjukuu atafanyaje?
And the grandchild, what will they do?
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Nikamwambia
That's why I told you,
kizazi cha leo kina tabu.
this generation has a problem.
Kizazi cha leo kina tabu.
This generation has a problem.
Kanisa la kesho ni Mungu tu,
The future church, it's only God.
tuwe waombaji.
Let us be prayerful.
Lakini yaliyo duniani hapa si ya kuokoa mtu.
But whatever is in the world are not things to save man.
Ni mtu apewe kupenda
It's one to be given to love their soul,
nafsi yake, apende isalimike mbele za Mungu.
to love and be before God.
Wapewe kupenda Mungu.
They love God.